Wale ambao wanakuchukulia negative kwamba tumekukosa, wengine wanasema na tushamkosa, wengine wanasema pambana, wengine wanasema upinde,
Wengine upinde. Wengine wanasema upinde. Kwanza mimi napenda sana hao watu.
kwamba una promote vitu vyao vile.
Yaani mimi napenda sana hao watu wanaonisodoa sodoa, yani hao mimi ndo nawataka sasa.
Unawaambia nini? Maana na comment zitakuwa nyingi sana chini.
Sana waendelee. Waendelee kuniponda ili niendelee kuwa imara zaidi.
Wengine wanasema ume left group.
Kwa wale ambao wanaona hawezi kuwa na mimi, oh, kuna mwingine ameandika eti oh, hata nikipewa bure sijui nini na nini. Nimemind, lakini nimemind sema nimemwacha tu kwa sababu ndio keshaamua.
Sasa kipewa bure achukue.
Eti hata nikipewa bure sijui nini nini. Yaani nataka nimjibu jibu moja hivi nikasema mimi ni mwanamke. Naweza nikamjibu jibu linalouzi alafu wanawake wakanirudia sasa.
Bwana mtazamaji, tupo na Loveness, moja kati ya bodybuilders ambao wamekuwa wakijenga miili yao na wametrend sana kwa siku za hivi karibuni kuhusiana na mambo yake ambayo ama hiyo tasnia ambayo anaitumikia ya masuala ya bodybuilding ambayo wengi sana kwa kibongobongo kama vile wanaichukulia poa, lakini ni tasnia ambayo kwa nchi zilizoendelea ni tasnia ambayo inalipa sana na imekuwa ikiwapromote watu wengi sana kuwapeleka katika level nyingine ya kimaisha. Loveness, ukimwona unaweza ukasema tupo na mshikaji fulani hivi, lakini nikwambie tu huyu ni dada yetu bwana.
Naam.
Na sinaweza kuambia dada yetu ambaye tupo naye hapa kujua mengi sana kuhusiana na yeye hivi sasa ambacho kinaendelea katika maisha yake. Loveness, wewe, mimi nataka nipige na wewe story kujua mwendelezo wa kile ambacho umeshakizungumza hapo awali kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Bwana Loveness, tuanze na project ambayo hichi kitu ambacho umeamua kuji-expose kwenye mitandao ya kijamii na kwenye media kimekupata impact gani kwako wewe hivi sasa?
Kwa kweli namshukuru Mungu, huu mwendelezo ninaoendelea nao naona nitafika pazuri. Nitafika pazuri na nitapata uongozi mzuri kwa sababu mpaka sasa hivi mimi niko peke yangu, sina manager, sina kitu chochote, lakini naamini wadau watajitokeza kwa ajili ya kunisaidia na kunipa mwongozo mzuri kwa hichi ninachokifanya. Yeah.
Labda nataka kujua wewe plan yako ilikuwa ni nini kujiexpose hivi na kufanya hii bodybuilding au kujenga mwili ambavyo umeweza kujijenga hivi hivi sasa? Plan yako future ilikuwa ni nini?
Kwanza niwe mwalimu bora wa kike Tanzania. Niwe bodybuilder wa kwanza Tanzania na imekuwa, ila mwendelezo sasa ndio bado sijaweza kuwa na mwendelezo mzuri. Yeah. Naendelea kufanya mazoezi kwa sababu ndio kazi yangu na naendelea kujenga mwili, nashiriki mashindano ya nje tofauti tofauti, lakini kwa hapa Tanzania sasa ndo nataka niwahimize wakina dada wengine waamke kwenye hichi kitu nachokifanya mimi, nisiwe peke yangu. Najua wapo ingawa hawajaweza kujitokeza, lakini mwakani naamini watakuja na tutafanya kitu kwa pamoja. Ama kama wapo saa hii nawakaribisha hapa Serena, Serena Hotel, wakija wanitafute tufanye kitu, tuoneshe Watanzania kwamba na sisi tunaweza kufanya kitu fulani kwa ajili ya ujenzi wa mwili. Mazoezi ni tiba. Mazoezi yanachelewesha uzee. Mimi na miaka 37, lakini ukiniangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema labda na 27 au 30 hivi.
37.
Na miaka 37.
37 afu watu wanategemea kuona sasa hivi uko nyumbani una masufuria, masufuria, unapambana na masufuria.
Yo, hatari bana. Yaani angalieni kitu, angalieni maneno bana. Tunataka tuamke kwenye michezo. Isiwe football tu peke yake. Isiwe boxing tu peke yake. Na bodybuilding pia iangaliwe. Chama kimekufa. Chama kipo lakini hakuna wadhamini. Hebu tutizame na sisi jamani. Wanaume wapo, hata sasa hivi ukisema unafanya competition ukawaambia watu gentlemen wako wanatoka, yes, wako sharp sana.
Bodybuilding wa kiume
Lakini kwa wadada nasikitika, ingawa naamini watu wachache sana yani.
wachache, mko wachache sana.
Tunaenda kushiriki nje tuko watu watatu tu.
Kweli?
Watatu tu wanawake, Loveness, Martha na Lizzy.
Tumtafute Lizi na Martha hao.
Itabidi tu, yeah, sure. Itabidi tuwatafute, tupange siku tufanye jambo letu hapa. Yeah.
Bwana, hivi impact yako wewe kwenye familia baada ya kujiexpose kwenye mitandao ya kijamii, familia imechukuliaje? Maana watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, familia yako wewe, wa wazazi, ndugu, wanakuchukulia vipi?
Yaani wazazi wangu wamenipongeza sana yani. Mno, wanafurahia vibaya mno kwa sababu nina kitu ambacho familia nzima haina.
Wanafurahia?
Ukoo mzima Tarimo haina. Niko peke yangu.
Wakiona hivyo wanafurahia kuona ndugu yao unaenda mjini.
Safi tena Mchaga.
Safi, tuko vizuri, utafutaji wa pesa. Yaani hapa tunatafuta hela. Kupitia michezo.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa hawajatoa komenti tofauti kuhusiana na wewe kwamba kuona kama vile namna gani vipi labda familia kosa ibidi sasa hivi uwe na wajukuu, utafuta pambania utapata wajukuu, unakimbilia kupata wajukuu hivi, labda mwanamume ushaikuwa ndani na nini, watu wategemea vitu kama hivyo.
Yeah, kila mtu na upeo wake, kila mtu na upeo wake, kila mtu anasema mbona umechelewa kupata mtoto, mbona hivi na hivi. Lakini acha nikwambie kitu kimoja. Hao wanaosema hivyo wenyewe maisha yao yako ovyo ovyo tu. Kuwa na mtoto sio kwamba anakujua maisha. Mipango, lazima uwe na mipango. Muombe Mwenyezi Mungu. Haya watu hivi kama sina mwanaume, huyo mtoto naenda kumuokota au nikadange niweze kupata mtoto. Alafu sisi tumepewa hekima kubwa sana na heshima kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Mwanaume ndo anakufuata.
Kwa vipi wewe mtoto utamani?
Natamani lakini muda wake bado.
Miaka 37 sasa hivi.
Muda bado, muda bado. Hata 50 tutazaa tu. Ikishindikana tutaadapti.
Miaka 45 mwanamke inafika kikomo cha yai kurutubishwa.
Sawa, lakini hiyo ni binadamu ameweka. Mwenyezi Mungu ya kwake ni makuu zaidi. Hata mtu akiwa na miaka 50 ana uwezo wa kuzaa.
Watu wanasema inawezekana basi mazingira ya kuzaa yanaweza ikawa changamoto kwa hapo mbeleni, labda mtu aina gani ambaye atakubali labda kuishi na mtoto akipata labda ni mmoja au wawili. Watu wanapata mashaka kidogo.
Si kweli, si kweli. Hata huyo alikubali kuwa na mimi ameona kitu ndani yangu. Si kweli. Ikitokea nimepata mtoto nitapata mtoto. Ikitokea sijapata, wapo watoto.
Huyo mwanamume ambaye uko naye msema kama una mpenzi, huyo mpenzi yeye huaga mzungumzi swala labda kupata mtoto na nini, au yeye kashapata familia kwenye namna nyingine tofauti na wewe?
Bado. Bado.
Na yeye bado hajapata familia bado.
Bado. Hiyo familia lazima ni iwe na mimi na yeye, sio na mtu mwingine.
Ndoto yake yeye ipo wapi? Kwa yeye anakuambiaga kitu gani zaidi kuhusiana na kujenga familia?
Mipango iko, tuko kwenye process. Tuko kwenye process. Yeah.
Mchakato upo.
Upo.
Mchakato huo ni lini? Maana watu wanasubiria kuona shemeji anatambulishwa na unavaa shela.
Kwani kufanya harusi lazima uvae shela?
Tunazoea tamaduni zetu lazima uvae shela.
Huo sio utamaduni huo.
Sababu tunaitwa Loveness.
Huo sio utamaduni, tutakuwa tuko nyuma sana. Huo sio utamaduni huo.
Kwa hiyo utakuwa unavaa nini?
Sio lazima uvae shela, hata jinsi unaweza ukavaa ukafunga ndoa. Shida inachotakiwa ni wewe ufunge ndoa. So kwani gauni kitu gani? Kwani gauni ndo kinachoenda kulala naye au gauni ndo nini? Sio lazima gauni. Sio lazima gauni.
Tumezoea wana michezo wengi sana wa football na michezo mingine wamekuwa wakipambana sana kwa umri mdogo kupambania career zao. Alafu baadaye mbele mbele kwa umri ukishaanza kusogea mbele wanaachana nazo, wanaendelea kwenye masuala ya familia. Lakini bado wewe umeshikilia kwenye eneo lako.
Na nitashikilia mpaka mwisho sababu bodybuilding haina uzee.
Bodybuilding
Haina uzee, haina age.
bado utang'ang'ana
Bado mpaka mwisho. Yaani mpaka mwisho wa maisha yangu.
kuhakikisha bodybuilding Tanzania inakuwa inafika kwenye level ya kimataifa
Vibaya mno. Vibaya vibaya na naamini itakuwa.
kupitia wewe umesubutu na wengine wanaotafuta.
Watafuata, najua wapo, ila wanajificha tu. Wapo, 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 wapo.
Wapo Wapo wengi sana mikoani huko.
Wapo. Wapo.
Lakini Loveness, nataka kujua wasanii gani Tanzania ambao wewe unawakubali? Maana tumeona ukiwa na kanga moja nini unacheza, watu wanasema Loveness sawa ndio umecheza, lakini watu mbona vile hawajafutika. Mtu
We, ile hiyo si nani ameweka bana. Hiyo si nani ameweka for sure. Hiyo si nani ameweka.
upo na kanga moja, tutaonesha kwenye video watazamaji wetu wataona.
Kwa sababu gani? Sawa, sawa, hata mimi ninayo hapa. Mimi ndo nimeiweka.
Hebu tuoneshe.
Unasikia, mimi nimeiweka hiyo. Lakini sijaweka huo mziki mimi. Sawa. Sijaweka huo mziki mimi. Ngoja ifunguke. Hii hapa.
Bwana, hii ni hatari, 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 hatari.
Najaribu kuangalia kama inakuja.
Hivi ikitokea baba mmegombana ndani na kwaje na mpenzi wako?
Kati yangu mimi na yeye hatujui kupigana.
Ngumi zinalika ndani.
Kati yangu mimi na yeye mmoja wapo anatoka.
Je, kupigana?
Che, kwani tupigane?
Hasira zikizidi inakuwaje?
Ndio nakwambia kati yangu mimi na yeye mmoja wapo anatoka.
Ukishaanza ukiona mtu una fight na mtu wako, pale hakuna mapenzi tena.
Nyie hamjawahi kufight kabisa.
Unapigaje utamu?
Kwa wewe ni utamu.
Sawa, unapigaje utamu? Yaani pale ukiona mnaanza kufight hayo sio mapenzi tena. Mtakuja kuuana bure.
Kwa atakwamba kupiga yeye kama kapiga utamu wake.
Sana nipigaje? Alafu sharti langu la kwanza ni hilo. Yaani sharti langu kubwa tena nilishasahau kusema. Kubwa ni hilo. Yeye kunyanyua mkono wake na kunipiga au kunitukana. Kama ameona vipi anieleze tu bana, unajua nini? Tuishie hapa.
Lakini vipi wanaume wameshaitokeza kibao ku expose?
Mpaka saa hii wako wa kutosha.
Tangu umeanza kujiexpose mtandao wa kijamii, idadi gani ya wanaume ambao wanakutafuta ambao kwa idadi ya haraka haraka ambao wamekutafuta?
Wanaweza kufika 10,000.
Wanaume 10,000.
Wanaweza wakafika 10,000 hapa. Nikifungua hizi mpaka hii simu yenyewe imejaa 50, 10,000 wanaweza kafika.
Wanaume ambao wanakutafuta
Nakwambiaje kama 10,000.
mtandaoni wanasema tunamtaka Loveness.
Nataka hii maneno imekaaje hii maneno? Sasa nishawaiwa mimi.
Ah, Loveness, Loveness. Sasa unawanyima watu watakaojua kilichomo ndani.
Sinakwambia? Katika vitu vya kunyimana ni hiyo. Hiyo kitu lazima tunyimane.
Unafikiri watu wanataka nini kutoka kwako?
Hiyo ni ya mtu mmoja tu.
Wanataka nini kutoka kwako unafikiri?
Wengine wananisanifu tu, wengine wanataka kuona tu nilichokuwa nacho.
Wengine wanataka kujua ni kweli wewe ni wa kike.
Kwa sababu wote ni waongo. Kwenye simu wewe unamtaka mtu mfuate aliko.
Pata location.
Fuate, mwambie bwana mimi nimetoka sehemu fulani, nimekufuata kwa ajili gani? Kwa ajili hii na hii na hii. Umekubalika? Haya, hujakubalika. Sasa kwenye simu tunatafutana kwenye simu, unaniambia unanipenda, unanipendaje kwenye simu bana?
Kwa simu zimekuwa nyingi sana, watu wanataka mazingira nini. Kwa labda kauli yako ambayo unapenda kuambia ni kauli gani? Ambao wanakupigia simu wale.
Waendelee kupiga tu. Mimi nafurahi kupendwa. Mimi natakiwa nipendwe. Si ndio? Mimi nimeumbwa ili nipendwe. Wanipende tu, lakini mimi naye mtu mmoja.
Kuna tuzo sasa hivi za Harmonize, kuna tuzo ambayo ameshachukua Diamond Platnumz ambao Harmonize anategemea kufanya hiyo parade. Unafikiri mziki wa Tanzania umefikia kwenye level gani ambao sasa hivi? Kwa maana naona
Tuko juu. Tuko juu, tuko vizuri. East Africa tuko vizuri. Tanzania tuko vizuri sana.
vizuri.
Tunakimbia.
Tayari kubeba tuzo za Harmonize. Sasa bwana nataka mtu akusherehesha pale airport.
Kama kuna mpunga bro, mimi nafanya kazi. Mimi nafanya kazi. Kama hela iko mimi nafanya kazi. Mimi sibagui. Mimi sibagui. Hata kama mziki wangu mkubwa nimeuegemeza kwa Diamond, Hata kama mziki wangu mkubwa nimeelekeza kwa Diamond bana, lakini pia naye Harmonize ana vitu vyake pia. Sio kwamba eti ngoma yake inaweza ikapiga hapa hata nisitikishe hata kichwa, haiwezekani.
Loveness, by the way, ukiangalia kuna warembo hapa mjini wamekuwa wakiingia gym kutengeneza miili yao ionekane. Wewe kama wewe ambao uingie kwenye gym utengeneze mwili wako tofauti na wao, unawapa neno gani au unawatumia ujumbe gani?
Ya, mazoezi sio kuongeza makalio au kuongeza miguu au kutoa tumbo tu. Kwanza kunaga mazoezi unasema eti mwalimu mimi nataka kutoa tumbo tu. Hiyo process ni mbovu. Hiyo ni mbovu kabisa, hiyo njia ni mbovu. Fanya mazoezi mwili mzima, ondoa tumbo ili ukae sawa. Sasa utakuwa namna gani? Lazima ufanye mazoezi mwili mzima alafu utoe tumbo. Kwa sababu kuna mazoezi ya kupungua na kuna mazoezi ya kujenga na kuwa fit.
Loveness, nataka kujua kauli yako kwa Watanzania ambao kwa wale ambao wanakuchukulia negative kwamba tumekukosa, wengine wanasema na tushamkosa, wengine wanasema pambana, wengine wanasema upinde
Upinde. Wengine upinde. Wengine wanasema upinde. Kwanza mimi napenda sana hao watu.
kwamba una promote vitu vyao vile.
Yaani mimi napenda sana hao watu wanaonisodoa sodoa, yani hao mimi ndo nawataka sasa.
Unawaambia nini? Maana na comment zitakuwa nyingi sana chini.
Sana waendelee. Waendelee kuniponda ili niendelee kuwa imara zaidi.
Sasa bwana huyu wengine wanasema ume left group.
Waendelee kuniponda ili niendelee kuwa imara zaidi.
Waendelee kuponda.
Pondeni wazee, pondeni, ponda sana.
Ukiponda ndivyo unaenda.
Yaani ukiponda tu mimi ndo nashtuka, kumbe natakiwa niweke wigi, naanza mdogo mdogo
Kwa kuna mbona anasema uweke wigi ndugu yangu. Anaona sasa mbona sioni kapiga vitu vyetu vile.
Bro, wewe unaweza ukapenda mwanamke mwembamba na mwingine akapenda mnene. Wewe huwezi kupenda mwanamke mnene, unapenda wembamba. Ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo hatuwezi kufanana. Tena unamsifia kule hadi mwangu mkali, alafu nikija nikimwangalia nasema huyu brother mzima kweli huyu. Ndio hivyo inavyokuwa.
Kwa wale ambao wanaona hawezi kuwa na mimi, oh, kuna mwingine ameandika eti oh, hata nikipewa bure sijui nini na nini. Nimemind, lakini nimemind sema nimemwacha tu kwa sababu ndio keshaamua.
Sasa kipewa bure achukue.
Eti hata nikipewa bure sijui nini nini. Yaani nataka nimjibu jibu moja hivi nikasema mimi ni mwanamke. Naweza nikamjibu jibu linalouzi alafu wanawake wakanirudia sasa.
Kuna mtu anakosa usingizi.
Yani we hatari. Hatari.
Moja ya comment nyingine mbaya ambayo ushaipata katika mitandao ya kijamii nyingine ni ipi?
Yani sijui hivi hayo hayo tu kwamba umekaa kiume sana au tamanishi, nikasema huyu ananielewa.
Auvutii.
Sivutii, nikasema huyu ananielewa kweli kwa sababu bro, hata ukienda kununua gari unaangalia bodi, unaangalia nini?
Unaangalia injini, unaangalia kitu kilichokuwa ndani. Ila kuna wengine wanaangalia body.
Na ndio maana sasa hao ndio wanakutaga maniaje yani.
Kuna wengine wanaangalia body.
Wanakutana na mashukuru mafionso huko.
Kwa hiyo mimi watu hawajui gari. Ukiwa mtu anaangalia body jua hajui gari huyo.
Hajui gari huyo, huyo hajui gari huyo.
Bwana Loveness, tumalize hili bwana, kauli yako ya mwisho kwa Watanzania na nini ambacho unapenda Watanzania wakufanye kwa ajili yako ama wanaosupport hizi kazi za bodybuilding nini wakifanya kwenye industry ya Tanzania?
Yeah, mi naomba ambao wanasupport bodybuilding wazidi kututizama, wazidi kutafuta wafadhili. Najua sasa hivi tutapata tu, tutapata kwa sababu kuna watu werevu, wanapenda michezo, labda walikuwa wajui, labda kama bado tupo. Jamani, tupo. Tupo na tutaendelea kuwepo. Bodybuilding iko hai. Tunaomba tumjitokeze, tulianzishe upya. Tusimame. Tusimame kidete kwenye huu mchezo. Wenzetu Kenya huko wako mbali sana. Wenzetu Kenya wako mbali sana. Na hii kitu inaniumiza sana. Kwa nini wao kila siku? Kila kitu wao, kwa nini? Na sisi kidogo tujitahidi tuwakaribishe na wenzetu kule waje hapa washiriki pamoja na sisi mchezo ukue.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tumepata content.